Haleluya. Tupigie pasta wetu makofi mazuri Dorcas na Eunice bado na Steven, tumpigie makofi mazuri. Amen. Ni vizuri tuketi. Ni vizuri ukisikia wimbo imeshika unakuja kwa madhabahu tunaimba pamoja. Sema amen. Nimerekodi ka video kidogo nitumie Lea. Rafiki yangu mwambie, unaona tumeimba wimbo yako kwa church na ninajua atajibu. Sema amen. Kuna waimbaji wengi wametamani kukuja hii kanisa, mimi ndiye sijafungua mlango, lakini sasa tunafunga mwaka, si mwaka ujao sasa ndio itakuwa mwanzo, na sisi tutasonga mbele kwa imani kubwa.
Amen. Sure. Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Nimesikia vile mmeongea, nimesikia ushuhuda, ingine imejenga, ingine imewacha na kushamba, lakini kwa yote Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimoja mimi huwa nafanya, usipatie shetani nafasi kwa maisha yako akuongeleze.
Sure.
Huwa unafunga masikio kwa sababu shetani kuna njia tatu ama nne huwa anatumia ndani ya mtu. Njia moja shetani huwa anatumia sana sana ni macho. Sema amen.
Amen.
Shetani huwa anatumia macho. Unaona mtu ameangusa kitu, anatumia ingine inaitwa mawazo. Shetani anakuambia hiyo kitu umeona, ficha, usiambie mwenyewe, chukua, weka kwa mfuko, sio dhambi, ni kuangukia. Unapofanya hivyo unaingia kuwa mwizi direct. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kuna njia ingine shetani huwa anatumia kuongea. Unaposikiza mambo inaweza fanya ukose tumaini mahali ulikuwa na tumaini. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Sijui kama umeshaipenda mtu ukapatana na mwenza na rafiki ya huo mtu akaanza kukuambia ubaya wa ule rafiki yako, unasema ai, na vile nilikuwa namwamini na vile nilikuwa nampenda, anaweza kuwa hivi. Ai, sasa ile upendo na ile uaminifu ulikuwa nayo inaanza kupungua. Hata kama hamtawachana, hautakuwa unamwamini 100 to 100. Kuna kitu utapunguza kidogo. Angalia mwenzako, mwambie funga mdomo wako na usiongee sana, na macho yako usione mabaya, na unapoona uamuzi uwe unalingana na Mungu.
Funga mdomo wako na usiongee sana, na macho yako usione. Unapoona uamuzi uwe unalingana na Mungu.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kingine shetani huwa anatumia. Shetani huwa anatumia miguu. Shetani huwa anatumia miguu. Unaweza kaa kwako na ukae na amani, lakini shetani akwambie enda uvisit mtu fulani. Unapoenda kumwangalia upatane na yeye akupatie maneno mpaka ikutoe kwako, mpaka ujiulize siku moja, kwa nini nilienda kwa huyo mama? Kwa nini nilienda kwa huyo mzee? Kwa nini niliyetoka kwa nyumba nikaenda kupatana na huyo mtu? Kwa sababu ile imani ulikuwa nayo na amani imeondoka. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Unapotoka kwa nyumba yako, unapoenda kumiti mtu, kuwa na wakati wa maombi. Ambia Mungu, mahali ninaelekea, kuwa kiongozi na ukue ngao langu na msaada wangu wa karibu. Sema amen.
Amen.
Mimi kuna mahali niliitwa, kumbe nilikuwa naenda kuvunjwa roho. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Na kitu kibaya, mimi ndio nilinunua lunch. Nilikuwa nimeambiwa ninahitajika ili nipewe mwelekeo vile naweza ingia kwa Inooro TV. Nilipoenda mahali pale, haikuwa maneno ya Inooro TV, ilikuwa maneno ya kuvunjwa roho. Na nikapewa mambo mengi sana ya rafiki wangu mwingine, na nikaona huyu mtu hajakuja tu kuniambia hii story ili nijue. Huyu mtu amekuja kuharibu mawazo yangu na amekuja kuharibu uhusiano wangu na rafiki yangu. Nikamwambia, wewe umekula pesa zangu, lakini kitu umefanya umevunja roho yangu, lakini nitaenda kuomba Mungu Na ninaamini Mungu atanipe jibu inayofaa. Nilipoenda kuomba, Mungu akaniambia kitu nilikosea ni kutoka kwa nyumba bila kuombea mkutano ule. Kwa hivyo unapoitwa na mtu, first omba, ambia Mungu akuongoze, na ambia Mungu kama sio mapenzi yako usikubali tupatane na yule mtu, kwa sababu kuna mtu utapatana na yeye atoe kilicho chema kwako, akupande mbegu baya, na hiyo mbegu inaweza mea na ikutoe kwa wema wa Mungu, na ikutoe kwa mpango wa Mungu, na ikutoe kwa njia zako za kubarikiwa. Sema saitani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kama vile my brother Eric amesema, kuna pastor anakupigia simu, hiyo ni kitu ya kupinga mara moja, na kama unataka uende ukamuone, kwa sababu mambo ingine ni uamuzi wa mtu. Bwana asifiwe. Naweza kuwa na habari njema kwako, hauwezi jua, na kama unahisi ndani yako si mtu sawa, si mtu na habari njema kwako, mpinge mara moja, ufunge huo mlango, na ule mlango tumefunga, hakuna mtu atafungua, kwa sababu sisi tuko na Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sijui kama nilimwambia siku moja nilipoenda kwa mitandao, nilipatana na watu wengi na nikaitwa na mama mmoja, tukapatana town, akaniambia aliona interview yangu kwa YouTube na anataka kunisaidia, na nikafurahia, nikamwambia nisaidie mamangu, naomba mtu kama wewe ili niweze kuendelea na kuhubiri injili ya Bwana. Hiyo siku alinipeleka mahali nikakula vizuri, akalipa 4000 bill tukiwa na yeye tukakula vizuri, alafu akaniambia shika hii pia, akanipatia 5000. Kutoka hapo akaanza kunifuatilia simu, kuja ujue kwangu niko na 50,000 nataka nikupatie. Na mimi nikasema kuendea pesa hakuna shida, nikajiprepare nikaenda, nikapata si pesa ananiitia, anataka nifanye kazi ingine hapo, kazi ambayo haina mshahara, kazi ambayo haitafanya Mungu aniongeleze tena. Nikawachana na yeye, nikafunga simu zake, nikamwacha, na alipopiga simu sikuchukua tena. Nikasema wacha nifunge huu mlango, kwa sababu huu mlango utanitoa mahali kwa mwelekeo wangu, na mahali nilikuwa naelekea sitafika. Kuna milango ingine hautahitaji kuomba, utahitaji kuchukua uamuzi direct na kuifunga ili ukaweza kumpendeza Mungu wako. Sema amen. Haleluya. Huwezi nipigia makofi kwa sababu wengine wanasema kama ningekuwa mimi 50,000 singewacha. Wengine wanafanya na wanasema nitaenda kutubu, lakini ukumbuke ya kwamba mehia maria wikite no turika macio matikoherwo nginya ri, no mehia maria wikite ni kwaga ũmenyo, hayo utatubu na utasamehewa. Nasema yale dhambi umekosa ukijua, yani ile dhambi umefanya ukijua ni dhambi, hautasamehewa. Lakini ile dhambi umetenda kwa inaitwa kwa bahati mbaya ama kustukia, hiyo njage utasamehewa. Lakini hii unafanya unajua hii ni dhambi, lakini wacha nijifiche chini ya maji, hiyo itabaki na siku ya hukumu itatokea na itakuambia ulinifanya na ulinifanya, wacha kujifanya, haukufanya, ulifanya. Ai, huwa ndo mama kite. Aiga pastor tiga gutumakia na thigũkũ. Si ndio? Unasema pastor mwache kututua na sikukuu na vile tumeingia kwa kilea na sasa ni sisi hawa. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu amsamehe kila mtu na neema ya Bwana itubebe. Sema amen. Kwa hivyo mambo ingine, pinga, pinga, pinga before iendelee.
Amen.
Pinga before iendelee, na utakuwa umeokoa moyo wako na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na tukubaliane pamoja hata kwa kanisa, tukiona mtu si mzuri, mtu ako na maneno maneno, wacheni tumpige mara moja, aondoke katikati yetu mara moja, ili tukaweze kuendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha aende na huko aseme huyo pastor amenifukuza church, hao washirika wamenifukuza church, hiyo si church ya Mungu. Hata wamenifukuza wakati nilikuwa nataka kutoka kwa sababu nilikuwa naona hakuna Mungu. Wacheni aseme, lakini sisi tunajua tuko na Mungu, yeye ndiye hana Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Saitani ashindwe.
Ashindwe.
Saitani ashindwe.
Ashindwe.
Mtu anaweza ambia keti ati sasa umejuaje nilikuwa church? Kwani kukua church ni kukua aje? Sasa mnataka kuniambia aje? Na mimi gari yangu iligongwa juzi, sasa ningeuliza Mungu nagongwaje na nimetoka church? Na by the way nilikuwa nimetoka hapa kwa kanisa na nikaenda nikaongewa gari na sasa nikianza kuambia Mungu inagongwaje na nilikuwa church na nilikuwa naomba. Mambo ingine unaambia Mungu asante kwa sababu kimetendeka kidogo, pengine tungeenda na hapo tugongwe na lori. Kuna mambo ingine huwa inatendeka iwe dalili ya kutuonesha kuna mambo ingine Mungu amezuia isifanyike. Sema amen.
Amen.
Tena nani alisema juu tuko church na tuko Agape kwa Apostle Josiah hatutajaribiwa? Neno linasema majaribu kwa wanaomwamini Mungu itakuja, lakini Mungu atawezesha kushinda yote. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona kiugo kĩrĩa kiuga thĩinĩ wa Mika kĩraiga atĩrĩrĩ, magerio no maingĩ makoraga andũ arĩa athingu, no Jehova Ngai nĩamahotanagĩra kũrĩ mo mothe. Na neno la Mungu linaendelea na kusema, linasema hivi, thũ ciakwa tigai kũngenerera rĩrĩa ngwĩte, nĩ tondũ mũnjarahũri no arĩnjarahũra na no ndĩrũgama. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo huyu mwandishi alikuwa ameanguka na akaona maadui wanamfurahia, lakini akawaambia, maadui wangu wacheni kunifurahia kwa sababu nimeanguka.
Amen.
Aliyeniona nikianguka atafanya nisimame tena, na sio mwingine ni Jehova aliyeumba nchi na mbingu. Katika jina la Yesu, mahali umeanguka na kuombea ukasimame tena. Mahali maadui walikuwa wamekutegea mitego, naomba wategwe wenyewe, lakini wewe uokolewe kwa jina la Yesu. Mahali ulikuwa unaambiwa hautaweza, na kutabiria uweze kwa jina la Yesu. Wale walikuwa wanasema hautaweza, wao waanguke, wewe uende kwa jina la Yesu. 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 Enda ufike mahali ulikuwa unaenda, pata kile ulikuwa unatafuta, pokea baraka zako bila kupingwa, in the name of Jesus. Kama unaamini, inua mikono na useme haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
Hallelujah.
Kaka mina sina mina. Haleluya. Mudioterebe ashindwe.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Na unajua natumanaga. Tadi mundu roro ya kuma. Haya. Sema amen.
Amen.
Reke nĩndĩmũthomera handũ mũmake mũno. Ibuku rĩ thimũ riugaga atĩrĩrĩ, we wahingũrĩire mũrango wa thũ, nĩ ciana ciaku wahingũrĩire mũrango wa kũũrwo nĩ maitho. Ati yule alipanga mabaya kwangu, na mimi ni mtu wa Mungu, alifungua mlango wa watoto wake kupotea macho. Anayekutakia mabaya, na wewe ni muombaji, na wewe ni mtu wa Mungu, yeye na watoto wake watapotea macho. Haya, sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kama uko hapa na wewe ni adui yangu, wewe unafungua mlango ya watoto wako kupotea macho, na wanaweza kosa kupotea macho hii ya mwili, wapotee macho ya masomo, ama wasome wakawe wavutaji bangi na waizi, wakufe kwa kupigwa marisasi. Na ni wewe ulifungua mlango. Ukiwa hapa, kama kuna mlango mbaya ulifungulia mwenzako, unaomba msamaha na unafunga huo mlango na unaenda kwake unamuomba msamaha, ili kile ulitenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa mwenzayo isije kuwa hasara kwako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutia nguvu halafu na kushtua kidogo, kwa sababu lazima tukae kwa laini ya Mungu. Si hapa ati nikuje nivae hivi, nimevaa smart hivi, nikuje kukufurahisha na story ambazo ninajua hazina misingi ya kesho. Msingi mzuri kwa Mkristo, msingi wa kesho ni kuwa muombaji, kuwa mtu mtakatifu, kuwa mtu wa kuongea ukweli, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa kupeana, kuwa mtu wa kutoa fungu la kumi. Sema amen.
Amen.
Penda Mungu wako kwa mawazo yako yote, kwa roho yako na kwa mali yako. Hivyo ndivyo neno linasema. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna mtu alifuata Yesu akamwambia Yesu, mimi ninakupenda na ninaomba nikufuate na ninaomba siku moja nikaurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia, sasa penda Mungu wako, timiza amri 10 za Mungu. Na huyo mtu akamwambia, hiyo yote ninaifanyanga, hiyo yote huwa nafanya. Yesu akamwambia kitu kingine, enda uuze mali yako usaidie maskini. Huyo mtu akastuka tu mara moja akasema, ai, itawezekanaje nikauze mali yangu nisaidie maskini? Mimi nitabaki na nini? Uliza mwenzako, mimi nitabaki na nini?
Mimi nitabaki na nini?
Hata siku ya leo Roho wa Mungu akishuka kwa Mama Kevin anene na dini aseme pina mina sina mina, Pastor Josiah, hiyo gari yako patia Stevie. Nitamwambia Mama Kevin umelewa ama ni nini? Nitachanganyikiwa niulize, napeana nibaki na nini? Ndiposa Yesu akasema ni ngumu sana matajiri kufika mbinguni kuliko ngamia kuingia tundu la sindano. Rahisi ngamia kupitia tundu la sindano kuliko tajiri kuingia, kwa sababu tajiri si tajiri wale tunafikiria. Tajiri ni yule mtu amechukua mali ya dunia, ameiweka kwa roho yake, anaiabudu kuliko Jehova. Haleluya! Ate mimi siwezi lala vizuri kama sijajua lile gari langu liko wapi. Hiyo ni kuinua gari kama ndio Mungu wangu. Kile kitu kinafaa kunisumbua ni neno la Mungu na ni Mungu mwenyewe. Niwe na muasa kila siku, na niwe na mpenda kila siku, na niwe na muona kwa maisha yangu kila siku, na niwe na mtafuta kila wakati. Lakini sisi tumebadilika. Badala ya kutafuta Mungu kila wakati, tunatafuta utajiri, tunatafuta pesa, tunatafuta kupendeka na watu wa dunia kila wakati. Haleluya. Saitani ashindwe. Angalia mwenzako, muulize, wewe unapenda Mungu ama unapenda watu? Na usidanganye, mwambie usidanganye. Unapenda Mungu ama unapenda pesa? Ongeeni ukweli hapo kabisa. Kama ukikosa pesa unasema mimi siwezi omba, na hisi nikiwa chini kwa sababu sina kitu. Huyu Mungu ninamtafuta na simuoni, ameninyima pesa. Mimi sitaomba tena. Kama uko hivyo, wewe mtu wa kupenda pesa na wewe mtu wa kupenda mali ya dunia kuliko kumpenda Mungu. Wanaompenda Mungu wakose pesa, wakose chakula, wakose marafiki hapa duniani, huwa wanajitia nguvu kwa sababu wanajua kunaye mmoja anawapenda na anawashughulikia. Sema amen. Penda Mungu wako, ambia mwenzako, penda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote na kwa mali yako yote. Hapo usiwache na uangalie ukisema kwa mali kama naharibu macho, kama naharibu sura. Kwa mali yako. Haleluya. Au ni harama ya Mungu. Mama mwingine aliambiwa na nabii wa Mungu, kwa nini unachelewa kukuja kwa kanisa? Na Mungu anasema uwe unakuja mapema. Akasema, pastor, huna habari, ng'ombe yangu imezaa mapacha. Unaona ule mrema kidia. Ako na reason. Akasema mambo yangu imezaa. Akaambiwa sasa kwa alafu sasa lazima nikamue, na inatoka maziwa 50 liters asubuhi na jioni 30. Sasa lazima nikamue nipatie hizo tosao, alafu nijipange, lazima sasa pastor nichelewe. Na huyo pastor, na nilikuwa hiyo church, na huyo pastor akasema, na Mungu anauliza wewe na hiyo ng'ombe ni nani mkubwa? Akasoma sasa hapo sina jibu, lakini pastor, hata wewe angalia, mimi saa hii niko busy sana, Kwa sababu hiyo ng'ombe hakuna anawezana nayo, ni mimi. Basi akamwambia Mungu akubariki. Kumbe ni mbingu lilikuwa linaongea na yeye. Akitoka church alienda akapata tule tutoto twa ng'ombe tumekufa. Akasema, "Wow, pastor." Akasema, na hakuona mtu wa kumuitika. Siku ingine akakuja siku ya huduma akasema, "Pastor, nimeona saitani mkubwa." Akaulizwa kwa nini? Ng'ombe ilizaa watoto wamekufa wote wawili. Pastor akamwambia, si unajua Mungu alikuambia na kuhitaji, ukamwambia tule tutoto ndio tunafanya usipatikane. Ameondoa ili muendelee na yeye. Akasema haingekuwa hivyo. Haingekuwa hivyo, si kurogwa. Akaambiwa si kurogwa. Ile ng'ombe ilikuwa inatoka 50,000 asubuhi na jioni 30, ikaanza kutoka lita 10 na jioni lita 5. Akarudi kwa magoti kuomba. Mungu akamnenea mwenyewe. Akasema, siwezi kukubariki na baraka zitafanya unipotee. Heri nimalize baraka na wewe uishi kwangu kwa sababu nimekuteua. Kuna wale watu Mungu ako na wivu na wao. Wakijaribu kumuondokea anaweza haribu kila kitu, kama vile alifanya wakati wa Yona. Yona alifanya merikabu mzima itingike, mali ilikuwa pale na mizigo ikarushwa baharini mpaka Yona aende mahali Mungu anataka aende. Sema hivi. Kuna wale watu Mungu ametuma na wale watu Mungu amechagua, wakijaribu kupotea Mungu anawarudisha by fire by force. Angalia mwenzako mwambie wewe ni nani? Ngai, umuria na kia. Unajua ukikataa kutumikia Mungu kwa roho yako yote na kwa mali yako yote na kwa mawazo yako yote, kuna ile njia Mungu atafanya utamtumikia bila wewe kupanga. Na usifike hapo, sema Mungu nisaidie. Naomba mtumikie Mungu mkiwa na mali, mkiwa matajiri, mkiwa na shughuli nyingi. Siku zingine simamisha shughuli zako kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Yule mama alipoteza hivyo ng'ombe yake kwa sababu Mungu alimwambia, sasa hata ukilia sitakurudisha mahali nilikuwa nimekubariki. Wewe uliniambia nikubariki na hakuna kitu kitanitenganisha na wewe. Tu kidogo nimefungua mlango, ng'ombe imezaa mapacha, ukaniacha. Maziwa imekuwa nyingi, ukaniacha. Ati anangojea watu wa kupimia ile imebaki. Lazima nipimie watu hata wale wanakujaga late kidogo asubuhi, ni mbaki nimeuza maziwa yote isiharibike. Mungu akafunga hata hizo. Kumbe Mungu anaweza funga mpaka inaitwaje mkamwao? Mkamo, mtukandeie bao. Mungu anaweza akafunga ng'ombe isitoe maziwa. Mungu ako na huo uwezo. Mungu anaweza fungua hiyo ng'ombe itoke maziwa nyingi kuliko vile imepangwa. Sema amen. Tumpe Mungu utukufu na tumwambie tusamehe na ukubali kuenda pamoja nasi. Kumpa Mungu utukufu ni kufanya hivi. Na unamwambia nisamehe na ukubali kuenenda pamoja nami. Hata kama tumekukosea Jehova, tusamehe makosa yetu na ukubali kuenenda pamoja nasi. Haleluya. Kuna ile wimbo inaimbangwa hivyo sijui kama ninaomba wema wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Na uimbe na roho. Kama huendi nasi, hatuwezi kutoka hapa.
Hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Ona andũ angĩ angĩ metunyithirie athuri kana atumia. Uliolewa ukapenda mume wako kuliko Mungu. Sasa ikifika nakwambia twende au tunamwambia twende twende. Mungu akaona mara ya pili, ya tatu, hii ni kuzoea, baki kwa siku. Sasa tunaomba Mungu, Mungu haki, Mungu tuhurumie. Mungu anasema nyinyi, si nilimuona siku ya kwanza nilipombariki. Sasa lazima tutubu sana. Saitani ashindwe.
Lazima tutubu sana na tumwambie Mungu tusamehe. Ulitupatia tukaona kama tumefika mbinguni. Sasa ni wakati wetu wa kutubu dhambi. Baba, utusamehe na ukubali kuturudishia utukufu wa maisha yetu. Sema amen. Inua mikono, sema Bwana Yesu tusamehe na uturudishie utukufu wetu ili tukaweze kuenenda na wewe. Baba, tunaomba na tunasema hatuwezi kuenenda bila wewe Jehova. Tusamehe na ukubali kuwa upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Say hallelujah. Na useme amina. Unajua hata mimi huwa najizunguza sometimes. Kuna kila Mungu mlango Mungu anaweza fungua. Kuna sometimes mtu anaweza kuwa busy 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 busy, hata church huonekani, hata hupati time ya kuomba. Kumbe Mungu anaona hii milango nimefungua mingi, huyu mtu hana plan, hana mipango, atanipotea. Mungu anafunga nyingine. Alafu narudi kulia, Mungu wangu, Baba naomba tu nifungue. Mungu anakuambia nimeona nimefungua milango 7 ukaniacha, wacha nifunge 4 ubaki na 3 tupelekane na huyo asilale. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie Mungu. Angalia mwenzako mwambie Mungu akusaidie. Milango iliyofungwa kwa dhambi zako na kukosa kuelewa, Jehova akufungulie siku ya leo. Sema amen. Naliakaa huwezi ambia mwenzako. Naliakaa wewe. Haya. Haya. Bwana asifiwe. Leo ni Apostle Day. Mumenibebea kakitu. Kwa nini hamsemi na nguvu? Ama hamuna kakitu? Kama mko nako, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mnipee kakitu, hata mimi niweka kwa mfuko. Na niweke gari mafuta, niende mahali nikae hivi niseme hapa ni washirika wamenituma na kula kanyama. Sema amen. Ni washirika wamefanya nini? Wakati nafurahia na wewe unabarikiwa. Sema amen. Si hata mimi nakupeanga neno unabarikiwa. Unajua Paulo alisema nini? Mimi nampe sa roho na nyinyi mnipe sa mwili. Sasa nyinyi mko support mnipe sa mwili na mimi nimpe sa roho. Sema amen. Sasa lazima unaangalianga pastor saa zingine. Kama ni kapicha unapiga kesho sasa ulete kasuti kama haka. Wewe piga, ni mimi nimesimama hapo upige kapicha vizuri. Simu umepewa, kama ni kiatu enda ulete namba 6. Nafaa namba 6. Hey. Nane ni mtu mrefu sana. Pengine sijui ni namba L. Hallelujah. Sema Bwana Yesu nakupenda, moyo wangu nakutamani, nilinde nikae kwako siku zote za maisha yangu, niishi kukupendeza na kufurahisha. Kama unafurahisha Mungu na Mungu akufurahisha. Sasa nitahubiri alafu tutoe sadaka alafu munipe zawadi. Unajua ni wakati wa Christmas na mimi Sunday 24 coming Sunday nitampatia Christmas. Although sasa hiyo Christmas itakuwa kusaidia wale hawana Christmas, kwa sababu coming Sunday itakuwa 24. Sasa kanisa hili tuende tualike wale watu unasikia wakisema wamechanganyikiwa, hawajui watapika nini. Tutakuwa na unga ya ngano, tutakuwa na mchele na tutakuwa na unga ya ugali. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ninaongea na marafiki wangu wa online, wale huwa wananitazama kona zote, watu support kupata Christmas kwa wale hawana, kwa sababu Sunday hii tutakuwa tunapeana unga ya ngano, unga ya ugali, mchele, pia na wewe uende usherekee in the name of Jesus. Sasa washirika, kile mtafanya, mtaomba sana milango ifunguke ili watu wengi wapate chakula mingi. Tunaweza peana hata unga pilipili ya ngano na pilipili ya ugali. Sasa kwa maombi yenu ndio itafanya miujiza itendeke, lakini on Sunday ninakuhakikishia kutakuwa na chakula ya kutosha Kupatia wale wote watakuwa wanahitaji kupewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na kuna watu wako na wivu sana. Kuna mtu anajuaga church kuna peanwa unga na anajua neighbor hana, lakini anakuja peke yake, hawezi muambia, ili yeye jioni apike, neighbor alale njaa. Achekage asemage ukurega guthi kanitha niki? Mgusie kidogo, mwambie kuja church yetu takula. Sema amen. Si tunakulaga karaji hapa, kisha tunapeana unga. Hata leo kuna watu tutapatia unga, wale hawana, wale wanahitaji. Hapa kuna unga kama bado moja na kadhaa hapa, na ninaamini kuna watu watasaidika. On Sunday ndio ninaomba hata nyinyi washirika, wale yule mtu anaweza nunua bado moja ya ngano, nunua, patia watu sikukuu na wewe hutakosa. Kama unaweza nunua mchele kagonia mzima, nunua. Kama unaweza nunua tumafuta hivi hivi, nunua. Kama unaweza nunua unga ya ugali, nunua. Kama unaweza nunua kitunguu, nunua. Kama unaweza nunua cabbage, nunua. Tunapea mtu unga na cabbage, anaenda anasherekea. Unajua Christmas ni kusia kile kidogo tuko nacho, uonanisha upendo. Kama Yesu alizaliwa ili sisi tukombolewe, na wewe toa pesa zako ili mwingine umkomboe kwa mapepo ya njaa. Pepo ya njaa usiseme ati in Jesus name toka njaa, toka, toka njaa. Hapana, patia mtu kiugali akule, hiyo mambo imeisha. Hiyo maombi sema amen. Sema amen. Inua mkono, sema Bwana Yesu tusaidie. On Sunday tuwe na chakula mingi, tusaidie watu. Nani anaona hapa anaweza barikiwa? Alete kiunga, alete kimchele, alete kitu. Hata unaweza nunua kitunguu neti mzima, lete tugawane hapa, tufunge na tukaratasi tupeane. Unaweza kuwa unauza matisho, lete kibandali tupatie watu matisho. Mahali kachief, everything kile unajua unaweza bariki watu nacho. Sema amen. Unajua siku moja tulienda mahali tukabaiwa soda. Hey. Unaweza ukinjira wiriga kunywa soda ri. Witikie kwi muthenya ukinyaga wa thigũkũ ũtarĩ mũharĩrĩrie gĩtonga kĩarũgama. Sema amen. Tutihoei tutuĩke itonga andũ aya. Unikumbuke na mimi nikukumbuke, tuwe matajiri. Aya, tajiri akisimama mahali watu huwa wanacheka. Kile hauna upewe na Mungu. Tufungulie in the book of Joshua chapter 3 verse. Basi nitasema ukifungua Bible, Joshua chapter 3. Joshua chapter 3, hiyo ndio tunasoma siku ya leo December 17. Hiyo ndio itakuwa ujumbe wetu, na wale wamesahau, 31st December tutakuwa na mkesha wa kuvuka mwaka. Tutakuwa na mkesha, tutaanzia kutoka saa 2 tuendelee mpaka 6 ya morning tukiwa mwaka mpya, na ninaamini tutabarikiwa sana. Kwa hivyo karibuni kwa mkesha katika jina la Yesu. Msiende makanisa ingine mseme ati yenu haijatangazwa. Tutakuwa na mkesha kwa jina la Yesu. Simama pale Eric, usisimame mbele ya usiharibu maneno. Haleluya. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai arũithagia mũndũ ũrĩa endete na akarathima ũrĩa eyamũrĩire. Amen. Wacha tusomee kutoka verse 1 tuende hivyo tukisoma, na ninaamini tutabarikiwa.
Haleluya, haleluya.
Joshua chapter 3 verse 1.
Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. 2. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago. 3. Wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani
Yes. Msikize kabisa.
Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata.
Na kulifuata.
4.
Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kwenda kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. 5. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Eric, Mungu akubariki sana. Angalia mtu mwambie, leo Mungu anataka tujitakaze. Yoshua alisimama akaambia wana wa Israeli vile watafanya. Kila mahali kuna kuwaga na sheria, na mahali Mungu yuko lazima kuwe na sheria kali sana. Unajua watu ndio huwa wanacheza na madhabahu, na watu ndio huwa wanacheza na watumishi wa Mungu, wanakosa kupokea zile nguvu Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu. Unaponena mabaya kwa mtumishi wa Mungu, hauwezi pokea baraka zile Mungu ameweka ndani ya huo mtumishi wa Mungu. Yaani yale mafuta unaheshimu, hiyo mafuta ndio inaweza kukubariki. Yale mafuta unadharau, yale mafuta unanena mabaya, haiwezi kemea hata pepo ya inzi. Yale mafuta unainua, hayo ina uwezo wa kukutetea. Sema amen. Yule dada alikuja kwa chachi akaniambia amebaki siku aende atolewe mimba yake kwa sababu hawezi fikisha miezi 9, kwa sababu alikuwa amepata mtoto mwingine na kufanyiwa operation ili ile kinonda isipasuke tena, atatolewa before afikishe miezi. Na nikamwambia mimi ninaona Mungu atakuinua na atakufikisha miezi 9. Na nikamwambia usiwe na shaka, Mungu atatenda miujiza, na kile kitatokea unijulishe, nitasimama na wewe. Na nilimwambia ukipata mtoto hautapata njaa miezi kama 3 ama 4, nitakuwa naleta chakula kwa nyumba yako. Sema amen. Si unaona Mungu amembeba mpaka saa hii. Ile time alikuwa aende kutolewa, sasa ni miezi imepita. Na mimi naamini Mungu atamwangalia na jicho la neema. Yale mafuta unaheshimu itanena baraka na itatokea. Na ndiposa unaonaga mimi huwa natoa ukali sometimes ili mtu asije kunisoea, ili nikubariki, kwa sababu hukuletwa hapa tukae tusoeane. Uliletwa hapa niwe mtumishi kwako, nikubarikishe na nifungue milango yako, maisha yako ibadilike. Useme hivi, tulipopatana na Apostle Josiah kuna kitu Mungu ametenda kwa maisha yangu. Njia zangu zimebadilika, mienendo yangu imebadilika, nimeanza kuona miujiza ya Mungu. Haleluya. Kama Pastor Dorcas aliniambia, wewe ulikuwa mpango wangu na Mungu tupatane na wewe. Kile nimeona mimi, nimeona Mungu ndani yako, na nikafurahia na nikamshukuru Mungu. Kuna kitu amepokea ndani yangu, Mungu akakipitisha kwangu ili ajidhihirishe kwake, na wewe Mungu ajidhihirishe kwako. Sema amen. Yoshua akaambia watu, sanduku la agano mtakapoona limechukuliwa, mulipe nafasi lipite, musilifuate. Mulipe nafasi, mulifuate mkiwa nyuma kwa umbali. Haleluya. Ili sanduku hili la agano limuoneshe njia ya kuenda, musije mbele ya sanduku, musije kupotea. Sema amen. Watu wengi wamechukua neno hili, wameenda mbele ya neno kuliko neno liwaongoze. Wao ndio wanaongoza neno kuliko kuachilia maisha yao mikononi mwa Mungu ili Mungu aitawale. Wao ndio wanataka kutawala Mungu.
Ya shida. Na ndiposa unaona church, kwa nini watu wanatoka? Kwa nini watu wakiwa church wanakosana? Imagine umepatana na Dorcas kwa kanisa na mnakosania kwa kanisa. Ni nini hiyo? Na hapa hakuna biashara. Hapa hakuna mume wa mtu ama mke ati mtasema ameingia kwa mpaka wangu. Mtakosania nini? Mtakosana kwa sababu haujaachilia sanduku la agano likuongoze, haujaachilia neno la Mungu likutawale. Wewe unatawaliwa na mwili. Na ndiposa Jacob 4, James 4 inasema hivi, vita na chuki zinatoka wapi kwa Wakristo? Linasema hivi, linajibu linasema ni kwa sababu ya tamaa zenu za mwili. Tamaa za mwili ndio zinafanyanga watu wa kiroho wakosane. Tamaa za mwili ndio zinafanyanga mapasta wapigane wakiwa ndani ya kanisa. Lakini kama wameachilia Mungu hawawezi pigana. Kama wanaongozwa na Roho wa Mungu hawana mwili, hawawezi kosana. Sema amen. Na Joshua akaangalia akasema, hawa wana wa Israeli walimshinda Musa, wakampatia Musa pressure. Hawakuelewana na Musa. Akawaambia, sasa ninataka sanduku limtangulie na nyinyi mlifuate ili limuelekeshe. Sema amen. Na mimi nikiwa apostle ninasema hivi, mkubali neno la Mungu limuelekeshe. Unajua wale watu huwa wanatolewa unabii wa uongo na wanakubali ni kwa sababu neno haliko ndani yao. Serikali ya shida. Kuna mwingine anakuja kuongea mabaya ya mwingine kwako ni kwa sababu ako na mwili, hana neno. Mtu wa neno anaongeanga upendo na kuelewana. Mtu wa mwili anaongea vita na chuki na mtengano. Ukiona mtu amekuja kwako amefanya mkosane na mtu, ujue huyo mtu ni roho wa mwili anatumia, si roho wa Mungu. Shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Na mimi huwa najua, na ndiposa mimi huwa watu wanasema mimi ni mbaya, sitaki kusikiza. Kwa sababu mimi najuaga ukikuja kwangu unipatie maneno ya Pastor Rose, utafanya nimchukie, na mahali nilikuwa nimemweka ni mtu watoe. Sasa nataka kusema nini? Kabla sijasikiza vile unataka kusema, mimi huwa napinga before useme. Before useme nakwambia kama unataka kuongea mambo ya Pastor Rose, wachana naye. Ama najipatia shughuli, najifanya nimepigiwa simu ili nikate hiyo kitu ulikuwa unataka kuniambia, ili mimi niremain kumpenda Pastor Rose. Mungu mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtumishi wake na mimi huwa naomba, kama ni mbaya ataniambia ubaya wake before wewe uniambie. Bwana asifiwe. Angalia mtu mwambie kuwa na hekima ya kutambua roho. Jiangalie ujiulize, ni mara ngapi umepiganishwa mpaka na watu wenyu na mtu. Spirit tu inatoka anywhere ikiwa ndani ya mtu, inaingia kwa mtu, anaanza kukuambia mabaya ya wengine. Huyo ni mtu ambaye hafuati neno la Mungu na haongozwi na Roho wa Mungu. Mtu wa kuongozwa na Roho wa Mungu anakuanga na huruma. Mtu anaongozwa na Roho wa Mungu anakuanga na upendo. Mtu anaongozwa na Roho wa Mungu anakuanga na kuvumilia. Sema amen. Joshua chapter 5 inasema hivi, akaambia wana wa Israeli, mujitakase leo, muwe watakatifu, manake kesho masaa kama haya Mungu atatenda makuu kwenu. Sema amen. Siku ya leo nikiwa hapa nasimama, nimesimama kwa madhabahu, naomba muachane na njia zenu mbaya. Kama kuna mtu umembeba, mweke chini. Mimi umesikia nikiongelea mtu nimemuita Diotrefo, nimembeba kwa roho yangu.
Lakini sina shuki na yeye, but sitaki uhusiano wangu na yeye tena, sitaki. Lakini abaki kuwa rafiki, rafiki wa mbali, lakini si wa karibu. Haleluya. Kuna mtu alisema kuona na kutamani ni kawaida, lakini kuamua mtu awe rafiki yako, hiyo ni uamuzi wa mtu. Sema amen. Naweza kukuona Binya na nikupende, lakini usiwe rafiki. Nisemange huyu mama nampenda, lakini si rafiki yangu. Na ninaweza kukuona na nikupende na uwe rafiki yangu, tuwe tunaongea. Nikikosa 100 na kuitisha, ukikosa 2 unaniitisha. Tuwe marafiki wa kusaidiana kwa sababu tulielewana, roho zetu zilipendana. Sema amen. Mimi naomba siku ya leo, mahali unajua umekosea Mungu, uombe msamaha. Mahali unajua umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kabla ya mwaka kuisha, siku ya leo uchukue nafasi ya kujitakasa. Sema amen. Ninataka Eric anisomee hiyo verse 5. Joshua chapter 3 verse 5. 3:5. Ili tuweze kuelewana vizuri.
Haleluya. Mstari wa 5 inasema ya kwamba Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Sema amen. Nataka uone picha hii. Unajua Joshua angenyamaza na ambia hao wana wa Israeli, fuateni sanduku la agano na ifike hapo. Lakini aliwaambia kesho Mungu anataka kutenda mambo makubwa kwenu, lakini sasa naomba mjitakaze ili hayo mambo makubwa ikubalike kutendeka kwenu. Kuna mambo ingine tumeomba lakini haitatendeka tukiwa tuna maisha ya kawaida na mawazo ya kimwili. Lazima tuachane na dhambi, lazima tuachane na mambo ingine ili kesho yetu iwe njema kuliko leo. Kuna mtu ana wivu, mtu wa kupiganisha wengine. Kuna mtu ako na wivu, mtu ambaye hataki mwingine mema. Huyo mtu nataka kuniambia atabarikiwa na Mungu? Mwangaza ama nuru haiwezi andamana pamoja na giza. Nuru litapita njia yake na giza litapita njia yake. Nani mjanja achanganye giza na nuru sionekane zikiwa zimeshikana? Hakuna. Hata Mungu alisema giza likawe usiku, mwangaza ukawe mchana. Hasikushikana. Kwa nini sisi tunashikanisha mambo? Wewe ni nuru lakini unatenda mambo ya giza. Inua mikono, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema na sauti, sema Bwana Yesu nisaidie. Unajua hatufai kukuja hapa tukae ni kama tumekuja kupoteza time. Tunafaa tukuje hapa, tukitoka tutoke na wimbo mpya. Tutoke tukiwa tumebarikiwa. Mambo ya gizani wacheni wachwe kwa giza. Mambo ambayo sio ya kumpendeza Mungu wacheni ibaki huko. Sisi tuingie kwa Mungu na mwangaza na utakatifu wa Mungu. Joshua anaambia wana wa Israeli, mujitakaze, muoshe nguo zenu, muachane na dhambi zenu. Kesho Mungu atatenda maajabu kwenu. Joshua alijua maajabu haiwezi tendekea wenye dhambi. Ndiposa unaona tunaomba Lilian, na kuna watu wanabaki kusema niĩ ndionaga Ngai, niĩ kanitha ũcio ndionaga Ngai, nĩ tondũ mũndũ ũcio akuĩte maũndũ ma waganu na mehia nĩmo mamũtongoretie na ũiru na njambanio na maũndũ matarĩ kĩguni. Ndakwĩra ma ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ndũngĩrũgama na ũthingu wa Ngai, Ngai agũconorithie. Niĩ ndĩ na ũira wa kũmenya mahali Mungu amenitoa. Na akawacha kusoma Bible. Tumefikisha hapo. Wewe umepotea sasa. Hata hauko mahali tuko. Tuko mahali ya kutubu. Sema amen. My sister Beatrice, niko na ushuhuda Na mimi sijui naweza sema nini, kwa sababu mambo mengine inakuwa siri ya mtu. Niko na ushuhuda na ninaweza simama mbele ya watu niseme hivi: kumtumainia Mungu si kutumainia binadamu. Kuaminia Mungu njia zako si kuaminia binadamu. Mimi nimeona Mungu akipigana vita kwa ajili yangu. Mimi nimeona maadui wakitoroka na njia saba kwa macho yangu. Nilipokuwa nimestakiwa, nikasema Mungu, nikaambia Mungu, kama ni wewe huwa natumikia, naomba nisiwaone maadui wangu mbele yangu tukikesi na wao. Na ilitendeka hivyo, hata siku moja hawakukuja kote, na walitoroka na wengine wakakufa, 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 wakasikwa, kwa sababu walipanga uongo kwa mtu wa Mungu. Mimi nimeona Mungu na ninakuambia kile ninakuambia hapa ni ukweli. Hauwezi muamini Mungu, Mungu akuache. Hauwezi muamini Mungu, Mungu aachilie kifo juu yako. Mungu si binadamu anene uongo. Jehova ukimwaminia maisha yako, utaishi kukula na utaishi kukunywa na utafaa na utaishi vile upendavyo. Furaha itakuwa juu yako, maadui hawatakuwa na uwezo juu yako. Perina mina sena mina kani mina sota mina fo peka sini mina santa mina mina sa. Angalia mwenzako, mwambie achilia Mungu maisha yako. Mahali tunakosea mia sama na mahali tunakosea ni kusema tunapenda Mungu lakini hatumpendi kwa moyo wote na kwa mawazo yote. Huwa tunasema tunakuamini Mungu, lakini Mungu anaona hawa hawajaniamini kutosha. Atatoka wapi mtu atasimama afanye dunia hii ikombolewe? Atatoka wapi mtu atasimama na haki na kweli aonanishe yeye anamtumainia Bwana? Mtu huyu atatoka wapi? Macho ya Mungu, neno linasema, inazunguka ulimwengu wote ikitafuta mtakatifu ili Mungu ajitukuze kwake. Macho haya inazunguka, itaona nani ijitukuze kwake. Kusema ukweli, mimi nimeona Mungu, niko na ushuhuda na niko na uhakika kusema wanaongojea Mungu wataishi kama mlima Sayuni, hawatatingizika. Atatoka wapi mtu atasimama na haki na kweli atetee injili ya Mungu? Ataonekana wapi mtu atakana ya ulimwengu, atakana tamaa za mwili kwa ajili ya Mungu? Atatoka wapi huyo mtu? Na huyo ndiye Mungu anatafuta ili ajitukuze kwake. Usidanganywe na tamaa za mwili, usidanganywe na ya ulimwengu huu, usichanganyikiwe. Mungu hataki yale mambo binadamu anataka. Mungu huwa anatamani tu mtu mtakatifu asimame, mtu atawacha ya mwili, mtu atakana ya mwili, mtu atawacha ya ulimwengu kwa ajili ya Mungu, aseme mimi nimesimama. Kama Paulo alisema, kama nikuuliwa nikufe nikiwa ndani ya Mungu, lakini sitarudia ya mwili, sitawacha Yesu mwana wa Mungu. Atatoka wapi mtu anaweza sema mimi nimewacha yote nifuate Yesu mwana wa Mungu, kwa kuwa aligharamika kwa ajili ya maisha yake. Ule upendo Yesu alionanisha kwa msalaba, Nani mtu atasimama aheshimu hiyo gharama, aseme nimewacha hii ya mwili huu, nimewacha ya ulimwengu, ili ile gharama Yesu alienda kwa msalaba niiheshimu na niifanye gharama ya maana. Kazi iliyofanyika kwa msalaba, kwa nini tumeibeba rahisi? Ile gharama Jehova aligharamika kumtoa mtoto wake wa kipekee, kwa nini tumeibeba urahisi? Tunaweza ongea kila kitu, tunaweza tenda kila kitu, tunaweza fanya anything, lakini sisi hatumuogopi Mungu. Ile heshima ya Mungu iko wapi? Kule kumpenda Mungu kwa roho zetu zote, kwa mawazo yetu yote, kwa mali yetu yote, kuko wapi? Mungu, naomba usituache. Njiani kunaweza kuwa na giza, lakini mimi najua wewe ni mwangaza. Maisha inaweza kuwa magumu, lakini najua nikiwa na wewe nitaiweza. Naomba tu tusaidie siku ya leo, tuonee huruma, uachilie msaada na msamaha wa dhambi. Yoshua aliambia wana wa Israeli, mjitakaze, kesho Mungu atatenda maajabu kwenu. Yoshua alijua mkiwa na huu mwili mtakuwa mmekosea, lakini Mungu anatupatia nafasi ya kutubu dhambi zetu. Kama wewe ni mwizi wa fungo la kumi, tubu dhambi zako. Kama wewe ni mtu wa kubomoa wengine, tubu dhambi zako. Kama wewe ni mtu wa kunena mabaya kwa wengine, tubu dhambi zako. Kama wewe ulifanya wawili wapendanao wakosane, tubu dhambi zako. Kama ulichukua hatua ukaongea uongo, mwingine akafungwa kwa uongo wako, tubu dhambi zako. Kama kuna kanisa ulibomoa ikafungwa juu ya maneno ya kinywa chako, tubu hizo dhambi. Wewe huwa unachukua, unaandika, una comment maneno ya uongo, uharibia mwingine jina, uharibia mwingine hali yake, tubu dhambi zako. Kesho Mungu atatenda maajabu, lakini sio kwa wote, ni kwa wale watakubali kutubu dhambi zao, ni kwa wale watakubali kuachana na ya mwili. Oi, oi, Mwathani, ndagũthaitha matata mabaya. Worship your Mwambie Mungu akusamehe. Oi, oi, Mwathani, ndagũthaitha matata mama thori makwa magũitekera. Oi, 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 oi. Thaitha ũnjigue matata mama. Sasa kuomba, mwambie Mungu akusamehe. Kesho Mungu anaenda kutenda maajabu. Kusije jambo litafungilia ubarikiwe. Kusije jambo litazuia ubarikiwe. Omba, tubu dhambi, mwambie Mungu. Oi, oi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue maithori ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Oi, oi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa. Ũnjigue Mwathani. Sikubali kuachwa nyuma. Omba Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Vile unaona tunasumbuka ni dhambi zetu, ni makosa yetu, tumekosa kutii. Tumekosa kutimiza mapenzi ya Mungu, tumekosa kupitia njia za Mungu, tumemwasi Mungu, tumebeba ya mwili, tumebeba tamaa zetu sisi wenyewe. Hatutaki kusikia Mungu, hatutaki kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tubu, mwambie Mungu kutoka siku ya leo. Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda. Moyo wangu wakutamani Baba, moyo wangu wakutamani,
Moyo wangu wakutamani,
moyo wangu wakutamani, na ninaomba msamaha Baba, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, na ninaomba msamaha Tamani Baba,
Baba, maisha yangu ya kutamani, maisha yangu ya kutamani, maisha yangu ya kutamani.
na ninaomba msamaha,
Baba, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha.
na ukirudi usiniache,
Baba, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
na ukirudi usiniache.
Baba, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
Kuna watu wamejaribu kupigana na sisi, ni Baba, tunaomba msamaha. Sisi tunajua wewe ni moto, na wewe ni moto unayechoma. Leo tusamehe dhambi, tuokoe mikononi mwa maadui wetu, tuokoe mikononi ya watesi wetu. Baba, tuokoe tu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Baba, Bwana, nami najua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Na maadui wanitafuta, maadui wanitafuta,
Baba, wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta.
nafanya jambo wasinione,
Baba, fanya jambo wasinione, fanya jambo wasinione, fanya jambo wasinione.
nafanya jambo wasinione.
Baba, fanya jambo wasinione, fanya jambo wasinione, fanya jambo wasinione. Oh, haleluya, Yesu mwema. Haleluya, Yesu mwema.
Haleluya, Yesu mwema,
Haleluya, Yesu mwema.
haleluya, Yesu mwema, haleluya, Yesu mwema, haleluya, Yesu mwema.
Haleluya, Yesu mwema. Haleluya, Yesu mwema. Haleluya, Yesu mwema.
Moyo wangu wakutamani,
Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani.
moyo wangu wakutamani,
Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani.
inua mikono yako, na ninaomba usinipite.
Baba, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite.
Haleluya, ninaomba usinipite Baba.
Baba, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite.
Mwathani wa muoyo, ndakuhoya njiyũrĩtwo nĩ maithori, ndũgatũhĩtũke mũthamaki, ndũkanetĩkĩre tũconoke Ngai. Kũrĩa ũtũrutĩte nĩ kũraihu na kũrĩa tũkinyĩte wĩ Ebeneza. Tunatambua wewe ni Ebeneza. Mahali umetutoa wewe ni Jehova, mahali tumefika wewe ni Jehova, mahali tunaelekea wewe tu ni Jehova. Hatuna rafiki mwingine kama wewe, na sina rafiki mwingine aliye kama
Hakuna rafiki mwingine aliye kama wewe.
Baba, na sina rafiki mwingine aliye kama wewe Baba, na sina rafiki mwingine,
Aliye kama wewe.
oh, na sina baba mwingine, Maithori twahoya ũtuohere mehia maitũ, twarũgama kĩgongona na maithori, twagũthaitha ũtwĩtĩke. Ngai we wĩtĩkaga theru, Ngai we wĩtĩkaga ciana ciaku, ta ũrĩa wetĩkire ithi Isiraeli me Misiri, ndagũthaitha ũnjĩtĩke, ũthondeke njĩra werũ-inĩ, ũthondeke njĩra werũ-inĩ, nĩgetha tume ũkombo-inĩ, nĩgetha tume mbara-inĩ, nĩgetha tume ihuhũkanio-inĩ. We o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtũhonokie na guoko gwaku, ũtũkũre ũkombo-inĩ na guoko gwaku gwa tha. Ndũgetĩkĩre tũkuĩre werũ-inĩ, ndũgetĩkĩre tũcambĩre werũ-inĩ, ndũgetĩkĩre tũthĩnĩre werũ-inĩ, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ ndahera mehia makwa, nĩ ndahera mehia ma kĩgongona, nĩ ndahera mehia ma athuri a kanitha, nĩ ndahera mehia ma atumia a kanitha, nĩ ndahera mehia ma anake na airĩtu ona ciana nini, nĩ ndahera mehia ma ahunjia a kanitha, nĩ ndahera mehia ma atongoria a kanitha, nĩ ndahera mehia ma makanitha mothe, nĩ ndahera mehia ma bũrũri wa Kenya. Tuohere no tũiguĩre tha mũno. Oh, na sina Mungu mwingine
Aliye kama wewe, sina Mungu mwingine aliye kama wewe,
na sina baba mwingine
aliye kama wewe,
na sina baba
mwingine aliye kama wewe.
Oh, mimi na sina Mungu mwingine
Aliye kama wewe, na sina Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, na sina msaada mwingine
Aliye kama wewe,
na sina msaada mwingine uliye kama wako, sina msaada mwingine uliye kama wako,
sina msaada mwingine
uliye kama Sina daktari mwingine aliye
wewe. kama wewe, sina daktari
Baba, mwingine aliye kama na sina rafiki mwingine
wewe, aliye kama wewe, na sina rafiki mwingine aliye kama wewe.
Oh, na sina Mungu mwingine
Aliye kama wewe, na
Nakuabudu.